Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adamu Hussein. G7 ni kama vile wameamua kupambana na Urusi. Wameamua kuunga mkono usioyumba kwa Ukraine, lakini wanataka Ukraine ipate ushindi. Mawaziri wa ulinzi wa G7 wameahidi msaada usioyumba kwa Ukraine katika mkutano wao wa kwanza wa mawaziri wa kundi hilo unaohusu masuala ya ulinzi. Wamesema, tunasisitiza nia yetu ya kuendelea kutoa msaada na usaidizi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na usaidizi wa kijeshi katika muda mfupi na mrefu, na tutahakikisha ushindi unapatikana kwa Ukraine na kuwaondoa wanajeshi wa Urusi. Ilisoma taarifa ya mwisho ya mawaziri wa ulinzi wa G7 baada ya mkutano wa Naples. Taarifa hiyo pia iliunga mkono njia isiyoweza kurekebishwa ya Kiev ya ushirikiano kamili wa Euro-Atlantic, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO mapema wiki hii. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipanga mpango wake wa ushindi kwa Umoja wa Ulaya na NATO, lakini alishindwa kupata mwaliko wa wanachama wa mara moja aliyokuwa akiitisha. Kukubalika kwa Ukraine kwa NATO kutafanya utatuzi wa kisiasa na kidiplomasia wa mzozo huo kutowezekana na kusababisha kuongezeka kwake. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ambayo ilieleza siku ya Jumamosi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa aliahidi kuunga mkono mpango wa ushindi wa Zelensky wa kumaliza vita na Urusi, akiwaambia waandishi wa habari huko Kiev Jumamosi kwamba atafanya kazi na maafisa wa Ukraine kupata uungaji mkono wa mataifa mengine kwa pendekezo hilo. Mpango wa Kiev unatarajia kulazimisha Urusi kusitisha uvamizi wake kwa Ukraine kupitia mazungumzo, na pendekezo hilo linazingatiwa na washirika wa magharibi wa Ukraine ambao msaada wao ni muhimu kwa Kiev kupinga jirani yake mkubwa kuendeleza vita vyake. Kipengele muhimu kitakuwa mwaliko rasmi kwa NATO ambayo waungaji mkono wa magharibi wamesita kuzingatia hadi baada ya vita. Ushindi wa Urusi ungekuwa wakfu kwa sheria ya wenye nguvu zaidi na utasukuma utaratibu wa kimataifa kuelekea machafuko. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot ambaye alieleza hayo. Hata hivyo, nchi hizo za G7 zimeapa kwamba zitaweza kupambana na Urusi kila kwa namna yoyote, na wataweza kuhakikisha wanaangusha dola la Urusi na kuhakikisha wanajeshi wake wanaondoka huko nchini Ukraine na kuifanya Ukraine kuishi kwa amani kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma. Hata hivyo, mawaziri hao wamepanga mipango thabiti ya namna ya kuangusha utawala wa rais wa Urusi Vladimir Putin, na ni wakati ambapo wamepanga namna ya kuweza kuidhibiti Urusi wakiamini kwamba ndiye adui nambari moja katika Ulaya. Mawaziri hao wamesema kwamba ni wakati sahihi wa mapambano dhidi ya Urusi, ni wakati wa kumuondoa mamlakani Vladimir Putin na magenge yake ya uhalifu huko nchini Ukraine. Tunahitaji amani itawale katika Ulaya ya Mashariki. Ni Putin ndiye anayesababisha yote haya, wanasema katika mkutano wao huo, wakieleza nia yao thabiti ya kutaka kupambana na Urusi ya Vladimir Putin. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo katika G7 wanasema pengine moja kati ya changamoto ambayo NATO wameipata ni ushirikiano usiokuwa wa dhati. Sasa wanasema wanahitaji kushirikiana kikamilifu katika mapambano hayo dhidi ya kumuondoa rais wa Urusi na majeshi yake huko nchini Ukraine. Hata hivyo, wakati huu bado vita vingali vinaendelea na Urusi inaendelea kurusha makombora yake kila kukicha, na pia Ukraine nayo ikijilinda zaidi dhidi ya makombora yanayorushwa na Urusi. Hata hivyo, wengi wametazama juu ya athari ambazo zinaweza zikatokea ikiwa NATO atajiunga moja kwa moja katika mapambano dhidi ya Urusi, na wengine wakisema kwamba jinsi watakavyojipanga ndivyo ambavyo vita hivi vitakavyoongezeka na kusababisha machafuko makubwa katika bara la Ulaya na maeneo mengine ya ulimwengu na kusababisha athari kubwa ambayo itatokana na vita hivi. Hata hivyo, kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, aliyaonya mara kadhaa mataifa ya magharibi juu ya kujihusisha na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, akisema kwamba kitendo hicho kitakuja kusababisha amani kutoweka kabisa katika mataifa hayo ya Ulaya. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin amesema atawasha taa nyekundu, akimaanisha atatumia silaha zingine ambazo hazikuwahi kutumika katika miaka ya hivi karibuni, na amesema kwamba atahakikisha ataweza kuharibu mipango yao na kuweza kuhakikisha kwamba kitakachotokea Hakuna atakayeamini. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.